Kitu cha kwanza, usipaniki kwa sababu chupa imepasuka, relax kwanza. Kitu cha pili, unatakiwa unote au uangalie kwa umakini rangi ya yale maji, yanatakiwa yawe rangi kama maji ya kuoshea mchele, na unote harufu ya yale maji. Kitu cha tatu, weka pad kwenye nguo zako za ndani au kwenye chupi yako ili usilowane zaidi. Kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kuenda haraka kituo cha afya au kumpigia mhudumu wako wa afya, daktari au mkunga ambaye anakusaidia katika ujauzito wako. Na kitu cha tano kingine na cha mwisho ni angalia joto lako la mwili muda ambapo chupa yako ilipasuka, kama haujafikia temu, haujafika miezi 9, na sikiliza kwa makini jinsi gani mtoto anacheza katika tumbo lako. Hayo ndo mambo muhimu ya kufanya ili upate huduma sahihi baada ya chupa kupasuka. For more, subscribe na angalia long video kwenye hii channel upate kujua mambo muhimu zaidi kuhusu mimba na mtoto. Asante.